Kwa jina naitwa Othman Shamte Abdallah Nyarimo, lakini jina la biashara wananiita Mr. Delicious. Niko hapa Forodhani kwa kutayarisha Zanzibar Pizza. Zanzibar Pizza ni chakula cha tofauti na pizza nyingine. Zanzibar Pizza tunatayarisha hapa tukiwa tunaweka vitunguu, tunaweka carrot, tunaweka pilipili boga, tunaweka tomato fresh, tunaweka nyama kusaga ambayo tunakuwa tumechanganya spice. Unajua Zanzibar kwa spice. Kwa tunachanganya spice, tunaweka mayonnaise, tunaweka cheese pamoja na yai. Inakuwa ni tofauti kabisa na pizza nyingine zote. Tofauti yake kwanza maandalizi na ili zile ingredient ambazo tunaweka ndani ndio zinatofautisha Zanzibar Pizza, kwa sababu tunaweka mayai, tunaweka cheese, tunaweka mayonnaise, tunaweka vitunguu, tunaweka carrot, kwa hiyo inakuwa iko tofauti yake ni hiyo. Zanzibar Pizza alinifundisha kakaangu ambaye sasa hivi ni marehemu, tushamzika, na yeye ndio alikuwa mwanzilishi wa mwanzo hapa Zanzibar kuanzisha Zanzibar Pizza. Kikawaida wageni mara nyingi wanaenjoy sana kwa sababu wanapata ladha ambayo hawakutegemea. Wanasema ni tofauti jinsi inavyoundwa, lakini iko tofauti muonekano wake na ladha yake. Yaani wanaenjoy sana kula Zanzibar Pizza.
My name is Carolyn and I'm from Canada, and last night I ate Zanzibar pizza and it was so delicious. There was avocado, I had vegetarian pizza and there was avocado and tomato, and it was amazing. Really, really different than the normal Italian pizza that you would have. Definitely a nice treat to have. So the difference between the pizza, I would say it's not really a pizza. You can't really compare Italian pizza, so I would say I like Italian pizza better.